Ni siku ya tatu ya zoezi la upimaji na utoaji matibabu ya macho linaloendelea katika viunga vya hospitali ya wilaya ya Mtwara iliyopo kwenye kata ya Nanguruwe. Zoezi linalosimamiwa vema na mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini, Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba, ambaye amehudhuria siku zote tatu kwa ajili ya kuwasimamia wananchi wake. Tumeshuhudia wananchi kutoka maeneo mbalimbali wakifurika katika kata hiyo ili kupata huduma hiyo ya macho. Faida Online TV tumefika katika hospitali hiyo ya wilaya ya Mtwara ili kujionea hali ya matibabu inavyoendelea, ambapo wapo waliokiri kuwa wamepona kabisa na sasa wanaona mara baada ya kupata matibabu. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Hawa ni baadhi ya wananchi waliopata nafasi ya kuzungumza nasi.
Mimi naitwa Isabala na Medeka, mkazi wa kijiji cha Kiimika, kata ya Mahurunga. Miezi 6 iliyopita mbunge alikuja kutuwezesha pale kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Kaleta mifuko yake karibu 70, tukaipokea, lakini pia nikapeleka ombi kulingana na matatizo yangu ya macho nilionayo. Kachukua namba zangu za simu, kachukua jina langu, lakini nikajisahau nikashukuru. Kwenye tarehe 22 ya mwezi huu nikasikia uongozi wa kata unanihitaji mimi kunipa taarifa ya kwamba mimi tarehe 26, 27 niwepo hapa kwa ajili ya operation ya macho hapa Nanguruwe. Kwa hiyo nilishukuru kule kuipokea taarifa yake tu, wakati mimi nilijisahau nikashukuru. Niliona huyu mtu muungwana. Niliona huyu hatumchagui kwa sababu ya kafu, tunamchagua kwa sababu ya ubinadamu wake alionao. Kwa hiyo kwa kweli tarehe 26 nilifika hapa, tarehe 27 nikafanywa operation, na leo tarehe 28 nimetolewa operation yangu kigamba kile, nimepata mahitaji yote, miwani, dawa na kila kitu. Hata msaada wa kula sisi tuliotoka mbali tulikuwa tunapata kwake. Sijawahi kumuona mbunge mwadilifu, mwaminifu, mkweli na muwazi kama huyu. Anadiriki kutumia hata posho yake yeye mwenyewe kutuwezesha sisi. Tunamshukuru na tunamwombea dua. Na toka jana tunamwombea dua. Toka jana tunamwombea dua pale.
Mimi kwa jina naitwa Gana John Mdangaya, mzaliwa wa kijiji cha Nanguruwe, Mtwara vijijini. Na nimemaliza shule mwaka 72. Nimeanza shule ya msingi Kitondo. Nimeshuhudia wabunge wa kwanza chama cha TANU mpaka CCM, ikibidi hata na Fresh na wakumbuka katika vitu tulivyosoma mpaka na baraza la mawaziri. Mtwara vijijini naitambua toka mwanzo mpaka mwisho. Unaona? Lakini kwa fadhila ya huyu Shamsia Azizi Mtamba mimi sijapata kuona. Kwa sababu anatukumbuka hata sisi watu wale. Mimi macho yangu yalikuwa yaoni, nilishashukuru. Niliposikia tangazo linakuja hapa mimi nilikuwa siamini. Unaona? Nikaenda shule ya msingi nikapimwa, mpaka leo hivi mimi naona. Hata sasa ukinipa hata gazeti sasa hivi hapa unapoona mpiga picha naona. Anaambia herufi zote naweza kusoma. Hebu nyosha mkono kwanza mpiga picha kwanza kusoma. 1, 2, 3, 4, 5. Nazidisha mpaka 1000. Ili kwa sababu mimi sina cha kumwambia, lakini fadhila yangu mimi ataiona 2025. Na ikibidi kama tutamwasi yule, mimi nipo ridhaa kuhama hata mtaa wenyewe. Kwa sababu haya mambo mimi nimeona toka mpaka sijaona mbunge Mtwara vijijini anafanya mambo mazito kama haya. Yaani 2025 nginja nginja mpaka anarudi Dodoma, hiyo isibidi au sijui nife mimi sijui.
Kwa majina naitwa Dadi Mpisu Saidi, mkazi wa kata ya Nanguruwe, kijiji cha Namakata barabarani, Mtwara DC au Mtwara vijijini. Mimi nashukuru ujaji wa mbunge ambayo Shamsia Azizi Mtamba. Sisi kama Mtwara vijijini ambao wadau tunaofuatilia maendeleo ya Mtwara DC tunasema hatuna shida na mbunge. Leo amekuja kumaliza, kwa sababu tulikuwa wengine kama mimi ninazungumza nilikuwa sioni vizuri, lakini leo ametuletea madaktari bingwa ambao alijatokea mbunge yoyote. Mimi nasema toka dunia imezaliwa mbunge kama huyu ambayo yeye anasimamia. Leo watu wengi wanapata mawani, watu wengi wanafanyia operation. Kwa mbunge kama huyu hatuna shida na mbunge kwenye jimbo letu. Tuna shida kuanzia diwani, mwenyekiti wa kijiji ndio shida, lakini kwa swala mbunge huyu yuko vizuri na tunamwombea dua.
Pamoja na kusimamia zoezi hilo la macho, bado mbunge huyo amekumbuka kuwaweka fiti watumishi wa kata mbili, yani kata ya Nanguruwe na Mbawala, kwa kuwagawia jezi zitakazowasaidia katika kuboresha michezo. Mheshimiwa Shamsia ampata nafasi ya kutanabaisha.
Leo tunaendelea na zoezi letu Ya huduma ya macho inaendelea kama kawaida, lakini hata kama zoezi letu linaendelea bado niko na watumishi kombaini ya Nanguruwe na Mbawala. Nimekuja kuwakabidhi jezi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Kama mnavyotambua mazoezi ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo nipo na watumishi wangu hawa, nimekuja kuwakabidhi hizi jezi waende wakafanyie mazoezi, waende wakaanzishe ligi. Unajua watumishi muda mwingi wanafanya kazi ngumu kama tunavyojua katika jimbo langu. Kwa hiyo na wao wameona fahari ya kuanzisha timu yao.
Kwa majina naitwa Mabete, ni kocha wa timu ya Kombaini ya watumishi Nanguruwe pamoja na Mbawala. Kwanza tukushukuru Mheshimiwa Mbunge, na unafanya kazi kubwa sana, na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka kwa hiyo kazi kubwa ambayo unafanya na kujalie sana. Unajua wakati mwingine inatakiwa tuwe waungwana. Kiukweli unafanya kazi kubwa na umetupa jezi hizi, tunakuahidi tutaenda kuzifanyia kazi na tayari tumeshaanza kazi. Na lengo letu kubwa ni kufika mbali zaidi.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Kasimu, ni tabibu kutoka hospitali ya wilaya halmashauri ya Mtwara Nanguruwe, lakini pia kwenye timu ya watumishi ni makamu mwenyekiti. Kwanza kama alivyotoka kuongea kocha wa timu yetu ya Kombani Nanguruwe na Mbawala, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Hii ni tuseme ni zawadi kubwa sana. La mwisho kabisa la kukazia ni hilo kwenye safari yetu ya Masasi. Tunakuomba kwa namna yoyote ile uweze kutusapoti. Nipenyezee tu kwamba ile safari watu wa gari wametutaka 600,000. Na sisi hapa tulipanga tutoke mwezi Mei mwishoni. Lakini kwenye michango yetu tumetoa watu wanne tu. Hatuwezi kufanikisha hiyo safari. Tunakuomba kwa namna yote uangalie namna ya sisi ya kutubeba ili tuweze kufanikisha safari hii, kwa sababu tunatumia hizi safari kwenye kuitangaza pia halmashauri yetu.
Kutoka kwenye kata ya Nanguruwe, halmashauri ya wilaya na mkoa wa Mtwara, jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.
Mnakuja kutibiwa macho kule. Njoni mtibiwe au mume macho.